Msikilizaji, bila shaka usalama na mzima wa afya, nitumie tena fursa hii kukualika na ni kipengele kizuri cha Story Time ambacho kinakujia kila siku za Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Na nikumbushe tu kwamba katika sehemu ya 6 tulishia pale ambapo Caleb ampigia simu babu yake na kuanza kumhoji kwa habari wa ugonjwa wa baba yake. Baadaye babu yake anamueleza mambo mengi sana kuwa aliyekuambia siri hiyo hajakuambia mambo mengi sana mwanangu. Tafuta kwanza ukweli ndio unipigie simu. Baada ya hapo simu inakatwa ghafla. Baada ya hapo Caleb anaangalia simu yake na kuanza kumpigia simu Jeni. Ghafla simu tena inaita. Kuangalia ilikuwa ni simu kutoka babu yake. Basi hapo ndipo mazungumzo yanapoanza. Mazungumzo ambayo katika sehemu hii ya 7 tunakwenda kuangalia ni yapi ambayo yalitokea katika mazungumzo yao. Basi Caleb anasema, nilipokea simu ile kwa bashasha sana. Naam babu, umenipigia tena simu. Sasa mjukuu wangu, nitakwambia ukweli kidogo, ambapo za kuambiwa changanya na za kwako. Nitakwambia kitu fulani hivi kuhusu mamako, kitu ambacho hukijui, na leo nitakufunulia siri kidogo. Najua umeambiwa mengi sana kuhusu mimi, lakini hujaambiwa ukweli kuhusu mamako. Naomba uniambie babu, nina shauku sana ya kuweza kujua. Sawa, baba yako alikuwa ni mlezi wa familia yenu na alikuwa mtu mzuri sana. Kila mmoja alimpenda na kila mmoja ambaye alikuwa anaongea naye alikuwa ni mtu ambaye analeta maana kubwa sana. Alikuwa hajawahi kugombana na mtu, alikuwa ni mtu mwenye pesa zake, alikuwa na ndoto kubwa sana ya kuweza kuwasomesha. Nakumbuka siku moja mamako alinifuata hapa nyumbani kwangu na kueleza ukarimu wa mume wake na kuniambia, baba, ukarimu wa mume wangu unanifanya niwe na shaka sana. Kuna watu wengine ambao wanaweza kumchukua mume wangu na kumfanya kuwa mume wao. Sitamani kabisa ukarimu huo uendelee. Naomba tuweze kufanya kitu baba. Alinifuata mamako na kuweza kuniambia. Alikuwa akinisimulia babu, huku nikitega sikio kwa makini sana kuweza kusikiliza kisa kile. Nilitulia kimya, akasema, mama yako baada ya kuja hapa aliniambia, baba, naomba ufanye chochote kile kwa ajili ya mume wangu. Mume wangu amekuwa mkarimu mpaka amepitiliza. Kuna wakati mwingine tunagombana ndani ya nyumba kwa sababu ya ukarimu wake. Kila mmoja ni mtu ambaye anaongea naye, kila mmoja ni mtu ambaye anampenda. Ni kwa nini? Natamani asiwe kama vile alivyo. Basi ndipo tulipoamua kwenda kwa mganga mmoja. Yule mganga alitupatia dawa na kutuambia kwamba dawa hii tungemchemshia kwenye chai. Nilimpatia mama yako ile dawa kwamba akamchemshia baba yako kwenye chai. Alimchemshia baba yako kwenye chai ili aanze kuwachukia watu wengine. Ni kweli dawa ile ilizaa matunda. Baba yako ghafla alianza kuwachukia watu wengine na kutotamani kabisa kushiriki baadhi ya misaada ya kijamii. Alianza kujitenga na kuwa mbali na watu, hivyo watu kuanza kujiuliza ni kitu gani ambacho kimempata. Ilipita takriban mwaka mmoja hivi, babako akiwa anakula matunda yeye pamoja na mama yako. Mimi pia nilijisikia vibaya sana mwanangu, kwa sababu niliona sioni msaada wowote ule. Ni afadhali babako alivyokuwa mkarimu, alikuwa ananikumbuka kidogo mkwe wake, lakini hapa palikuwa hapana matunda yoyote ile ambayo nilikuwa anapata. Nilimwita mama yako, nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Baada ya kumwita nilimueleza kila kitu kwamba dawa aliyompatia baba yako ilikuwa ni dawa mbaya, ilikuwa si dawa nzuri kwa sababu ilikuwa inaharibu vitu vingi sana. Ndipo mama yako aliniambia dawa ile inatosha sana kwa ajili ya kuweza kumtuliza mume wake ambaye ndio baba yako. Baada ya hapo nilikaa kimya, nikamwambia basi naomba msaada kidogo, wewe unanisaidia wewe. Kama mume wako ameshindwa kabisa kuweza kunisaidia, naomba basi wewe unanisaidia wewe. Mama yako alikubali na tulikubaliana kwamba lazima angeweza kunisaidia. Lakini ilipita muda mrefu sana, sikuona kabisa ukarimu wa baba yako au mama yako, ulikuwa mbali sana. Ndipo nilipochukua jukumu la kwenda kwa mganga yule yule ambaye tupatie ile dawa na kumwambia mganga, nimeshindwa sasa masharti ya ile dawa, natamani yule mtu awe free tena na kuanza kuwasaidia watu. Yule mganga aliniambia, je, mke wake ambaye alikuja naye siku ile yuko wapi? Maana yeye ndiye alikuwa anatamani sana kuliko wewe. Ndipo nilipomwambia mganga, mke wake amekuwa king'ang'anizi sana na amekuwa mtu ambaye hajali mtu yoyote yule, hata kwenye familia hajali mtu yoyote, anajali familia yake tu peke yake. Na mimi sitamani kabisa kuweza kuona kitu kama hicho. Mume wake wakati alikuwa mzima alikuwa anatujali sana, alikuwa ni mtu ambaye anapenda kila mmoja kwenye maisha yake. Lakini sasa pigo kubwa limetupata, hapendwi hata mmoja na tunashindwa tuweze kufanya nini mganga? Ndipo mganga yule alicheka sana na kusema, mimi hapa ninachoangalia ni pesa. Una uwezo wa kutoa gharama ambazo nitakwambia? Ndiyo, na uwezo wa kutoa gharama zote ambazo utaniambia. Haina changamoto yoyote ile, mimi niko tayari. Naomba mbuzi mmoja awe mweusi na mweupe, Mabaka yake yamechanganyikana changanyikana. Lakini pia naomba kuku mweupe kabisa kabisa uje naye kesho hapa. Kama unaweza kupata kesho, tafadhali uje navyo. Babu anasema niliondoka kwa mganga na kuelekea moja kwa moja nyumbani na kufanya utaratibu kwa ajili ya kupata mbuzi pamoja na kuku pamoja na pesa taslim. Ilikuwa ni shilingi 15,000 wakati huo. Ilikuwa ni pesa kubwa sana. Ilikuwa si rahisi kuweza kuipata, lakini niliweza kuipata kwa muda mchache sana kwa kukopa kopa. Basi baada ya hapo nirudi tena kwa mganga mjukuu wangu. Baada ya kurudi kwa mganga, tulifanya tambiko kubwa sana. Na tambiko lile lilikuwa ni tambiko kwa ajili ya kuweza kumrejesha babako katika hali ya kawaida. Aache tena kutumikishwa na zile dawa ambazo nilikuwa nimempatia mimi na mama yako. Basi baada ya hapo mganga alinipatia kitu mkononi mwangu. Akaniambia, shika hiki kitu, ndani yake kuna kama mithili ya maji maji, utapaka mikononi mwako, alafu baada ya hapo utaenda kumsalimia moja kwa moja huyo mkamwana wako ambaye ndio baba yako mjukuu wangu. Basi baada ya hapo nilichukua kile kitu na kupaka yale maji yaliyopo ndani yake. Nilitoka katika sehemu ambayo nilikuwa nakaa na kuelekea moja kwa moja sehemu ya baba yako. Nilifika pale nilimkuta pale nje, lakini alikuwa akinichukia tu bila sababu yoyote ile. Nilijichekesha mbele yake, lakini nilikuwa kama vile napigia mbuzi gitaa. Hakuweza kabisa kunifurahia. Basi nilimsogelea na kuweza kumshika mkono. Alinishika mkono kinyaa sana, ni kama vile nilikuwa kama vile kinyesi, lakini sikuweza kuona chochote kile. Nilifurahia sana kwamba nakwenda kumkomboa babako. Nilimshika mkono mara mbili mbili ili aweze kufunguliwa kabisa. Kesho yake mamako alinifuata moja kwa moja nyumbani kwangu na kuniambia, baba, ile dawa imeacha kufanya kazi kwa sababu mume wangu ameamka na kuanza sana kufanya ukarimu kwa watu. Sitamani aendelee hivyo. Natamani pesa zake, mali zake niweze kuzimiliki mimi na kuweza kuzikula mimi peke yangu na wala si watu wengine. Ndipo mamako nilipomwambia, siwezi tena kufanya kitu kama hicho kwa sababu wewe mwenyewe pia ulinisaliti katika mpango ule ambao tumeupanga. Ulikuwa ni mpango mzuri sana kwetu, lakini wewe ulinisaliti na kuweza kufanya vitu vyako tofauti sana na vile ambavyo mimi nilikuwa nadhania. Kwa hiyo tafadhali sana, sitaki tena kuweza kushiriki katika mambo hayo, naomba uniweze kuniacha. Aliondoka pale akiwa na huzuni kweli kweli, maana alitegemea msaada mkubwa sana kutoka kwangu, lakini sikuwa na msaada tena kwa sababu ya roho yake mbaya aliyokuwa nayo mama yako. Basi baada ya hapo ilipita siku moja. Baada ya kupita siku moja nienda kumsalimia baba yako. Hakika alikuwa mkarimu na mtu mcheshi sana. Nilifurahia na nilipenda sana kuweza kuonana naye kwa sababu alikuwa mtu mzuri, alikuwa mkarimu, na nifika pale nilipokea vizuri sana. Niliongea naye sana. Lakini hapo alianza kujisikia vibaya. Aliniambia, najisikia kuumwa baba, hivyo naomba maombi yenu tu niweze kuwa salama kwa sababu yako mengi sana ambayo yananisibu katika mwili wangu. Nilienda kupima jana wakaniambia na pressure, hivyo ninaomba sana. Nikamwambia sawa, haina shida mwanangu, tunaendelea kukuomba. Nienda tena kwa yule mganga kwa ajili ya kumuuliza mbona baada ya kumgusa imefanyika kama vile ugonjwa ndani ya moyo wake. Yule mganga akaniambia, nikiangalia hapa namuona mke wake tena alienda kwa mganga mwingine kwa ajili ya kutaka dawa ya kuweza kumlemaza mume wake aendelee kumpenda yeye tu peke yake. Lakini hapa nimeona dawa aliyompatia haikuwa dawa sahihi, lilikuwa ni jini ambalo alikuwa amempatia, na hivyo baada ya kumshika mume wake, jini lile limeingia moja kwa moja ndani yake, ambapo linakwenda kumsababisha atapooza kabisa, atashindwa kufanya kazi yoyote ile, na miradi yake itazorota na kila kitu chake kitaharibika. Ndio kitu ambacho nakiona sasa. Babu anasema nililia sana na kuhuzunika baada ya kusikia taarifa ile. Nilimuuliza mganga, haiwezekani kuweza kumrudisha tena katika hali yake ya kawaida? Akaniambia sehemu aliyoenda ni sehemu kubwa zaidi, na kitu alichopewa ni kitu ambacho kinamtesa sana mganga huyo. Hivyo ameamua kukitoa tu kwa moyo mmoja kwamba akamtese mtu mwingine. Hivyo sio muda mrefu, jiandae kupokea taarifa mbaya kuhusiana na mkwe wako. Nililia sana. Nilimfuata moja kwa moja mama yako. Baada ya kumfuata nilianza kumwambia yote aliyoyafanya. Ndipo mama yako alisema, hapana, ila ni kwa sababu natamani mume wangu aendelee kunihudumia mimi peke yangu, na dawa niliyopewa ni dawa nzuri sana. Kuumwa kwa mume wangu ni kwa sababu dawa iliyokuja saizi imekuwa ni dawa kubwa au dozi kubwa ambayo itakwenda kumuumiza kwa muda mdogo sana, lakini baadaye atakuwa sawa. Tulikubaliana, lakini mamako sikuweza kuafikiana naye hata kidogo. Basi baada ya hapo mahusiano yangu mimi na mama yako yalikuwa machache sana, yalikuwa kwa mbali, kwa sababu anatamani kuweza kumtesa mume wake bila yeye kuweza kujua.
Basi hapo ndipo babako alipoanza kudhorota katika uchumi, kwa sababu alikuwa anashindwa kabisa kuelekea kazini, na hata miradi yake mingine yote ilianza kufa taratibu sana, na baadaye miradi yote kuweza kufa kabisa. Ndio maana mkashindwa pia kuweza kusoma. Nadhani mlikuwa wadogo sana mjukuu wangu. Hiyo ndio stori fupi kuhusiana na ugonjwa wa mama yako, wa baba yako. Hakika nililia sana kwa sababu sikuweza kujua kwamba tatizo la baba lilisababishwa na mama wakati sisi tuko wadogo sana. Tamaa ya pesa na urafi wa kula mwenyewe ndio kitu ambacho kimsababisha baba awe katika hali ile mbaya. Nilianza kujiuliza maswali mengi sana. Ndio maana mama tu mara baada ya kumwambia babu ndio sababu ya baba kuwa vile, alikuwa ni mtu ambaye ananiangalia sana, na hata nilipomwambia aongee na babu hakuweza kuongea naye kabisa. Kumbe kuna siri ambayo naijua ndani yake. Hakika lazima niweze kumpigia mama simu. Nilikata simu, anazungumza Caleb akiendelea kutusimulia. Baada ya kukata simu, nilimpigia mama simu nikiwa na machungu kweli kweli. Nilipiga simu, nilishindwa kabisa kuongea. Nilikuwa nikilia tu peke yake. Nilikuwa nikisikia sauti ya mama nyuma ya simu yangu ikiniambia, mwanangu, kuna changamoto gani imekukuta? Mbona unalia tu Caleb? Kuna shida gani ambayo imekukuta? Nilikata simu kwa hasira. Baada ya hapo nilimpigia simu Jenny. Jenny aliniuliza, mbona unalia hivyo Caleb? Changamoto yako ni nini? Nilia mfululizo na kumwambia Jenny, kuna kitu kikubwa ambacho kimenisibu katika maisha yangu. Sitajisamehe kamwe na sitamsamehe mama kamwe. Kwa nini nasema hivyo? Hapana, kumbe mama ndio changamoto kubwa ya matatizo ya baba kuweza kutokea. Hapana Caleb, usiseme hivyo. Tafadhali, naomba tuende tukamuone bibi kesho. Baada ya kumuona bibi kesho, nadhani yako mengi sana ambayo atatuambia. Usichukue tu maelezo upande mmoja. Nadhani yupo ambaye anamjua mamako na babako vizuri sana, na hata babu yako anamjua vizuri sana, ambaye ni bibi yangu. Kwa hiyo tafadhali, naomba twende tukamuone bibi kesho. Sawa, haina shida Jenny, lakini moyo wangu unauma sana. Alionisimulia babu ni mengi sana na ya ajabu. Hakika moyo wangu unachoma. Kila kitu nikijaribu kuangalia, nahisi kama vile napoteza kuliko kuweza kupata. Ninachopata ni kidogo kuliko nachopoteza. Hakika nikikumbuka ucheshi na upole wa baba, kumbe ni mama aliyeweza kumfanya baba aweze kuparalyze namna kama ile. Lakini upendo ambao mama anamuonyesha baba ni upendo mkubwa sana. Inakuwaje mpaka akaweza kufanya vile? Huwezi kujua Caleb, labda najutia yale yote aliyoweza kuyafanya, alijibu Jenny. Sawa, natamani kuweza kujua zaidi kutoka kwa bibi yako. Tafadhali, kesho nitakupitia asubuhi na mapema. Sawa Caleb, haina shida, lakini kabla ya kwenda kwa bibi, tafadhali utanisindikiza sehemu moja hivi kwa ajili ya kwenda kuchuma dawa na kufanyia uchunguzi. Sawa Jenny, lakini nitatamani sana tusichelewe sehemu hiyo tutakayoenda. Sawa, haina shida Caleb. Basi nilitulia nyumbani kwangu nikiwa na machungu kweli kweli. Nilikuwa nikiwaza na kuweza kuandika kwenye dayari yangu yale yote ambayo babu ameweza kunisimulia ili nisisahau hata kimoja. Lakini wakati naendelea kuandika, ghafla simu yangu iliita. Kuangalia alikuwa ni Melina. Melina amenipigia simu sasa. Amani yangu kidogo ilirejea. Nilipokea simu. Baada ya kupokea simu nilijibu, Melina, habari ya kwako? Salama Caleb, unaendeleaje? Mimi naendelea salama kabisa, off kwako tu unaendeleaje? Naendelea salama kabisa Caleb. Na shangaa hujanitafutapo kabisa leo. Ni kweli kabisa Melina, unachozungumza ni kwa sababu siku ya leo nimeshare maumivu makali sana katika moyo wangu. Unamaanisha nini kusema hivyo Caleb? Ni kwa sababu kuna vitu nimepitia katika maisha yangu, alafu nimekuja kutambua waliosababisha nipitie vitu hivyo ni watu wangu wa karibu sana. Una maana gani kusema hivyo? Alisema Melina. Ni kwa sababu maisha ambayo nimepitia, nimekaa Dar es Salaam takribani miaka fulani, nikiwa nakaa nje, nalala nje, napitia changamoto kubwa sana. Ni kwa sababu kuna watu katika familia yangu walihusika kuvuruga ndoto zangu. Melina, ndoto zangu zilikuwa ni kuja kuwa daktari bingwa sana wa magonjwa yote ya binadamu, lakini leo naishia kuchola, naishia kuwa mcholaji. Melina alinipatia moyo na kuniambia, Caleb, usijali kwa sababu kila jambo kwenye dunia lina wakati wake. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, na kila kitu ambacho unapitia katika maisha yako Mungu alikiona. Huenda Mungu hakutamani wewe kuja kuwa daktari, alitamani kukuona ukija kuwa mchoraji maarufu sana ambaye utakutana na watu wengi. Hebu tazama saizi unakutana na watu wengi maarufu ambao wanakufahamu vizuri kabisa. Ashimu ungekuwa daktari, ungekutana na nani maarufu na kupata fursa mbalimbali. Ukimya ulipita kidogo nikiwa naendelea kutafakari kitu gani cha kuweza kujibu.
Ndipo nilipomjibu Melina, Melina, ni afadhali kuwa huru nyumbani kuliko kuwa mtumwa ugenini. Sikutamani kabisa kuja kuwa superstar katika jiji la Dar es Salaam, na ndoto yangu haikuwahi kuwa kuja kuwa superstar siku moja, lakini yako mengi niliyopitia, hakika na ushuhuda wa kuweza kusimulia, anasema Caleb. Baada ya hapo nilikata simu ya Melina nikiwa na uchungu kweli kweli ndani ya moyo wangu. Melina alijaribu kunitumia message kuangalia hali yangu inaendeleaje. Niliziona message zake lakini sikuweza kabisa kumjibu. Baada ya hapo muda kidogo ulipita. Baada ya muda kupita ilikuwa saa 9 usiku, nikiwa naendelea kufikiria kweli kweli, huku maneno ya babu yakiendelea kurudi katika kichwa changu, yakizunguka kila wakati, kila mara, yakimshtumu na kumlaumu mama yangu. Basi baada ya hapo asubuhi ilifika, maana ndio kitu ambacho nilikuwa nasubiria kweli kweli. Baada ya asubuhi kufika, nilitoka hapo nyumbani na kuelekea moja kwa moja Mikocheni kwa ajili ya kwenda kumpitia Jeni. Nilimkuta Jeni tayari ameshajiandaa asubuhi na mapema. Niliuliza, mbona leo umejiandaa mapema sana Jeni? Ni kweli Caleb, kwa sababu tangu usiku sijalala kabisa, nikiwa na kufikiria wewe, umelalaje, utakuwaje, hali yako ikoje? Hakika usingizi ulinipaa, ndio maana nimejiandaa mapema sana, nikiwa niko tayari wakati wowote ule ambao utakuja. Hata ungekuja jana usiku saa 7, ningekuwa niko tayari kuondoka. Hata ungekuja wakati gani, ningekuwa niko tayari kuondoka, kwa sababu niko nimejiandaa kwa ajili yako Caleb. Nilifurahia sana kuona mtu ananijali namna kama ile. Nashukuru sana Jenny kwa kuonyesha ujali na kunijali sana. Mama yuko wapi? Mama amelala, baba yuko anajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Hivyo nadhani tutaona baada ya kurudi baadaye. Na niliwaaga jana kwamba nitatoka na wewe leo, tunaelekea kwa bibi. Sawa, nashukuru sana. Tulitoka pale na kuelekea moja kwa moja Morogoro, ambapo tuliingia pia kama kawaida kwenye msitu ule mkubwa sana. Baada ya kuingia huko, Jenny alichuma dawa zake na kuelekea moja kwa moja kwa ule bibi. Nilifika pale nilimkuta yule bibi na tabasamu. Akaniambia, karibu sana Caleb. Nadhani kuna vitu ambavyo vimeambiwa na viona kabisa kwenye kichwa chako vimekuchanganya. Bibi, umejuaje? Hapana, mimi ni mzee wa kale, viko vingi sana ninavyovielewa, lakini leo nitakusimulia kitu kidogo, na kama utakuwa uko tayari utaenda kufanya baba yako awe sawa. Sawa bibi, haina shida, nitafurahi sana kama babangu atakuwa yuko sawa. Sawa. Stori nzima uliambiwa kuna ukweli na uongo ndani yake. Babu yako kuna vitu vichache amejaribu kukuficha, lakini vyote hivyo amejaribu kuzungumza ili yeye asionekane mbaya sana kwa baba yako, lakini pia naye ni mbaya sana kwa baba yako. Kile kitu ambacho ulikikuta kwa babu yako ilikuwa ni mtego ambao babu yako alimwekea baba yako, ili akienda kukaa katika eneo lile lazima aendelee kuumwa zaidi. Mamako ni kweli anahusika kwa eneo moja na lingine, lakini babu yako ndio anahusika zaidi kuliko mama yako. Mama yako anatamani sana hata leo baba yako aweze kuwa salama, na anajutia sana mambo aliyoyafanya, lakini babu yako anatamani baba yako aendelee kupata shida na shida kila siku itwapo leo, na ndio maana hajali kabisa kuhusiana na baba yako. Ina maana stori yote aliniambia ni uongo? Hapana, si uongo. Viko vingi amekwambia ni vya kweli na viko vingine amekwambia si vya kweli, ni vya uongo kabisa. Hivyo lazima uweze kudadavua mwenyewe na kuweza kujua kipi cha kweli na kipi cha uongo. Bibi, tafadhali naomba uniambie ili niweze kujua kipi cha kweli na kipi cha uongo. Ni kweli mama yako alienda kwa mganga pamoja na babu yako kwa ajili ya kumfanya baba yako awe mtu mchoyo na kuweza kuwajali wenyewe tu peke yao, lakini mambo yalibadilika kwa sababu dawa ambayo alipewa ilikuwa ikimfeva sana mama yako. Alikuwa akipokea kila kitu kutoka kwa baba yako, lakini babu yako alikuwa amesahaulika sana. Hakuna chochote ambacho alikuwa anapokea. Ndipo alipoamua kwenda kwa mganga na yeye kwa ajili ya kumfanya baba yako awe sawa ili mama yako pia aweze kukosa. Lakini baada ya kushindwa dawa ile, enda kwa mganga mkubwa zaidi ili aweze kumwharibu baba yako. Kwa sababu yako kuna neno ambalo alisema, alimwambia mama yako, kama unataka iwe hivyo basi ni afadhali wote tukose. Kama unatamani upate raha peke yako na sisi tupate shida, basi nakwambia nitakata mti mbichi na kisiki kitakachosalia kitakauka kabisa, hakitaweza kumea hata kidogo. Ndio neno ambalo aliambiwa mama yako. Na baada ya hapo babu yako alielekea moja kwa moja kwa mganga ambaye alikuwa ni mganga hatari sana. Ndiye alimpatia dawa na alimtega baba yako alipomuita kwenye kikao cha dharura kwake. Alimwekea kiti sehemu ile ambayo alichimbia dawa ile. Baada ya kuchimbia dawa ile, ndio siku ambayo babako alianza kuumwa zaidi ya vile ambavyo alikuwa anaumwa mara ya kwanza. Bibi, ina maana kusema babu ndio mtu mbaya zaidi? Rahasha, Ndio kitu ambacho nakwambia. Caleb anasema nilikaa na kutafakari. Maneno ya babu yalinisababisha niweze kumchukia mama, lakini maneno ya bibi yake Jeni yanaanza kurudisha upendo wangu kwa mama. Ina maana mama alikuwa na nia nzuri, alikuwa anatamani baba aweze kuipenda familia yetu, lakini inakuwaje tena babu akaamua kuiteketeza familia yetu? Anasema Caleb akiendelea kutusimulia. Hakika moyo wangu ulijawa na uchungu mkubwa sana. Kila kitu nilichotazama niliona kabisa sina msaada wote ule. Moyo wangu uliumia, moyo wangu ulilia. Anasema Caleb akiendelea kutusimulia simulizi hii.